Upumbavu haba pia ina harufu yake, yaani upumbavu nusu, upumbavu kidogo, si sawa? Na upumbavu kidogo ndiyo hiyo wanaume wanaitumia kuongea na mke wake kwa sauti ya juu. Ikiwa mtagundua hii wazee, siku moja mtakuja kunisifu. Mke wako kama unataka kuongea naye, mwite mamake fulani, njoo keti tuongee. Lakini usipofanya hivyo, uanze kumtupia maneno na yuko kule mbali, tayari hata yeye naye atakutupia maneno na itakuwa ni kukoseana nini? Heshima, si ni sawa? Lakini wewe ukimuita mamake fulani njoo na akatae, sasa baadaye utamuita kwa hekima, mwambie mamake fulani, nimekuita sasa hivi ukakataa, kuna shida gani? Yaani bado unapunguza ile pressure, si ni sawa? Lakini ukianza kumtupia maneno unamuumiza. Na hii nawaambia wazee popote mlipo, ukiongea na mwanamke kwa kelele na kumsomea, huyo mama anaumia sana. Yaani ana maswali mengi ndani yake. Anaweza hata kukumbuka siku ile ukimtongoza ukilia kabisa, nikubali bwana, nikubali. Leo umekuwa jeuri. Haleluya. Sasa anaumia, anasema nilimpa nafasi huyu na mbona sasa ananidharau. Haleluya. Kuongea na mke wako kwa sauti ya juu sio kitu kizuri. Labda itokee kwa bahati mbaya ujikumbuke, ubadilishe, si ni sawa? Lakini huo ni upumbavu kidogo tu ambayo ikiingia kwa ndoa inaharibu mambo yote. Aina ya upumbavu huo ukiingia kwa ndoa, nyumba imeharibika. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama, uko hapa na uko na mimi. Usimkazie mumeo macho wakati unaongea naye. Babake fulani, hebu njoo hapa. Kaza macho. Njoo hapa, keti hapa. Yaani macho yako ni makali, wewe ndio simba. Hiyo ni madharau. Mwanamume anakuangalia anasema sasa tutaishi vipi? Wanaume wawili humu ndani. Haleluya. Babake fulani njoo hapa, nakuita na usikii wewe utaona wewe. Yaani mke wako anakuambia namna hiyo, hata watu wanapita wanashangaa hapa, hao watu wanaishi vipi? Haleluya.
Hii ni tabia walevi.
Mama anamuita wamama walevi, lakini kuna watu wateule wanafanya.
Nishaiwaona. Nao wakumbuki na
Babake fulani njoo hapa, keti hapa, nataka kuongea na wewe, na ni mtu ameokoka kabisa. Kwa nini tusionyeshe tabia tofauti na sisi ni wateule? Hiyo ni aina ya upumbavu mwingine ndani ya ndoa. Kuna vitu ndani ya ndoa tunazifanya tukiona ni nzuri, lakini ni upumbavu. Haleluya! Ukiingiza huo upumbavu.